RAYVANNY amepanda show ya FIESTA pale, imepigwa nyimbo labda ya Mama Tetema pale, anaimba Tetema Tetema, tunamwona DIAMOND katokea pale. Imekuwaje DIAMOND yuko Clouds kwenye FIESTA? Zuchu ni msanii anamilikiwa na lebo. Zuchu wameweka hela pale, basi tumshindanishe na Nandy sasa kwamba hizo Zuchu Festival na Nandy Festival. Yule pale bado ni mtoto, ni kama umchukue mtu wa kishua, mtoto wa kishua ukamshindanishe na Hasu.
Sashekere mwendo wa kandanda ndani ya
Utalii tu maisha kwamba leo labda fulani tutategemea kwamba sababu kuna FIESTA inaendelea, tunaamini kwamba DIAMOND ana tamasha lake labda la Wasafi Festival, sawa, ni msanii mkubwa. Tunategemea kwamba leo RAYVANNY amepanda show ya FIESTA pale, imepigwa nyimbo labda ya Mama Tetema pale, anaimba Tetema Tetema, tunamwona DIAMOND katokea pale. Imekuwaje DIAMOND yuko Clouds kwenye FIESTA? Kilikuwa kitu cha ajabu tayari. Hata watu wa media watapata content za kutosha, itakuwaje, imekuwaje? Ni kitu ambacho kinakuwa ni kikubwa sana, kinakuwa kina motivate watu. Kunakuwa sasa hakuna utimu tena.
Aya twende tetema, oh mama tetema, shuka chini tetema.
Watu wanakuwa wanashangaa imekuwaje, leo imekuwaje ukaja FIESTA afu inakuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo mimi naona tukifanya pia hivyo muziki utamotivate, utafanya mashabiki wao wazidi kupenda muziki na wazidi kushabikia muziki. Kwa hiyo mimi ningependekeza hicho kitu, wakae wasanii pia waangalie kwenye maisha hapa duniani tunapita na tunatafuta riziki, wakawa wafikirie tu namna gani ya kufanya muziki uendelee kuwa mkubwa na ubunifu wa kitofauti, kwamba tulipokuwa tunaamini kwamba watu ambao wamewahi kufanya kazi sehemu moja, kwamba kufanya kazi sehemu moja na wakatofautiana, kwamba hatakuja kufanya kazi tena. Hivi vitu vinawezekana, ni kukaa tu na mazungumzo. Si mnafanya muziki wa kimaslahi,
Nakupenda Regina, nakupenda Regina.
sio sawa. Unaweza kuwa ni msanii mkubwa, sio kitu kizuri kwamba Tanzania Music Awards ya, sawa ni legend, kwamba wao pia serikali ilikutazama wewe kukupa tuzo. Sio kwamba hawajui kwamba wewe ni legend au wewe ni msanii mkubwa. Unaweza kuwa waliangalia kwamba msanii ni mkubwa anafaa kupewa hii tuzo, lakini ukasema kwamba mimi siwezi kuchukua hii tuzo, mimi nawaachia vijana wangu. Hapana, ndio maana wakatoa tuzo ya heshima kwamba wanatambua kwamba uwepo wako wewe ni msanii mkubwa. Kulikuwa kuna haja ya kujitoa kwenye ile ni tuzo ya serikali, ni tuzo kama jinsi gani serikali wanaheshimu, wanatambua mchango wa wasanii, wanatambua thamani ya wasanii, kwa sababu hawa wasanii za kampeni wanaanza kuwatumia wao perform kwenye kampeni huko kwenye nini. So serikali inatambua mchango mkubwa sana. Kwa hiyo ni kama mama yako leo, ni mama kukuzaa, amekuzaa mwanao, umekuwa mkubwa. Sasa mama akakununulia zawadi, labda bana, mwanangu chukua shati hapa, afu kasema mama, mimi siwezi kuvaa shati. Hata kama una uwezo wa kununua shati, ile ni kitu ambacho unakuwa umedharau kwamba mama yangu anaweza kununulia shati, lakini kwani anunulie shati, mimi na uwezo kununulia kila kitu, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo wakae tu waangalie kwamba serikali ndo Tanzania, Tanzania ndo mama. Kwa hiyo inakuwa jambo la serikali au la nani, wizara sio ya sanaa na nini, ni jambo tu, hata kama unajua hicho kitu unahitaji nacho, utakuwa ukubaliana nacho. Unapokuwa unakataa, umejitoa, umeipinga serikali. Sasa kama mama yako aliyekuzaa wewe, umekuwa umefika hapo, unamkataa sasa kwamba mimi sawa, ni mama hana uwezo kuni nini mimi kunihudumia mimi, ninaweza kumhudumia hata kama umeshakuwa msanii mkubwa, inatakiwa ufanyaje, ukubaliane kile kitu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kujitoa kwenye zile tuzo, wangekubali tu akachukua tuzo basi yakaisha, maisha mengine yakaendelea. Hicho kitu nadhani hakikuwa sawa.